Usifikiri wewe uliye na kitu hiki au uliye na karama hiyo basi wewe ni mtakatifu kuliko mtu mwingine. No. Mmetofautiana tu namna ya kutenda kazi. Roho Mtakatifu huyo amempa hiki, huyu mwingine amempa kingine. Na hizi karama huwa zinapokuja hazifanani. Kuna karama kuu kama tatu kama sio nne. Karama hizi, kuna karama ya imani. Hii karama ni tofauti na imani. Mtu anasema nina imani hii, imani zingine hizi. Kuna imani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni imani kila Mkristo anakuwa nayo. Lakini imani kama karama inafanya kazi kwa namna tofauti. Mgonjwa anatakiwa apelekwe India kutibiwa. Mtu mwenye imani anasema mbakisha, Bwana anaenda kumponya. Hii ni imani ya mtu, na hii ni imani kama karama. Imani ni nzuri, karama ya imani ni nzuri, huwa inasaidia kuvuka kwenye maeneo magumu ambayo kwa kawaida kwa mtu asiye na hiyo karama asingeweza kustahimili. Angelia, angekunywa sumu, angejinyonga, angemwacha Mungu, angetegemea wanadamu. Lakini mtu anapokuwa na hiyo karama kama karama ya pekee, anavuka vikwazo, vizingiti vigumu katika mazingira magumu, anapita kwa sababu Mungu ameweka. Haleluya, haleluya. Na hii ni ya muhimu. Hata wewe moyoni mwako ungesema, Bwana Yesu, hebu sema na mimi, Bwana Yesu, ninaomba unijalie, unipe karama ya imani katika jina la Yesu. Amen. Na watu wenye karama ya imani unaweza ukakuta wakati mwingine hata si rahisi kujidhuru kwa namna yoyote, hata kupata magonjwa kwa namna yoyote yale ambayo yanakuja kwa sababu mtu amefikiri mpaka pa mwisho ameona hakuna majibu. Mtu wa imani hamalizi kusema hakuna majibu. Mtu wa imani anasema katika hili Bwana atatupigania. Kama vile Musa anapoona bahari mbele, Wanaisraeli wanalia, yeye anasema songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani ninayoongea. Unaona bahari lakini yaani mahali pa bahari wewe unaona njia. Haleluya. Haleluya. Na mimi ningetamani Bwana unisaidie. Haleluya.